Ongea na mkubwa unatakiwa uwe na adabu. Unakula mshahara wangu mimi. Huyu anakula mshahara huyu. Namlipa mshahara mshenzi huyu.
Mimi nakula mshahara wako?
Kumbe unakula nini wewe?
Anayemlipa mwenzake nani hapa? Wewe bwana, mimi nitakufukuza.
Wewe sinaendesha maisha yako wewe.
Nimekwambia nitakufukuza. Tena ngoja.
Unifukuze.
Simu yangu iko wapi?
Kwani mna nini lakini?
Ngoja, huyu mimi naita mabodyguard hapa.
Wewe unifukuze mimi?
Simu yangu nakufukuza wewe.
Nitakuondoa kwenye ofisi yangu hapa wewe. Kumbe wewe kumbe adabu huna eh? Unijui wewe.
Kwanza mwelekeze kwanza masuala ya ofisi.
Ngoja ani nikukumbushe mimi nani? Umenisahau ya mdudu. Shandalubeta mbuzi kasoro mkia wewe. Wewe mbuzi kasoro mkia wewe. Unaniambiaje mimi?
Ngoja kwanza.
Niambie. Lakini leo mimi nakushughulikia Shandalubeta mbuzi kasoro mkia.
Tusifikie huko sasa. Haitakiwi kufikia huko. Binti, hebu njoo.
Aende wapi?
Tuondoke. Mbona unakuwa mgomvi bwana? Tuondoke. Sasa sikiliza wewe. Unasikia wewe mdudu? Ngoja nikaite defender huko ije ufunge break hapo ndio utajua haujui.
Njoo kwanza ndugu yangu.
Wewe si mbabe.
Njoo kwanza.
Wewe si mtata wewe.
Njoo tuyajenge.
Wewe nikosea heshima mimi.
Njoo basi kwanza.
Wewe si mbabe.
Njoo kwanza. Njoo.
Nisubiri hapo binti, tuondoke.
Njoo tuwajenge.
Sasa wewe.
Sasa wewe mimi si bosi wako rafiki yangu.
Kwa nini ukikubali mimi bosi wako na nini? Eh?
Nikubali uongo?
Hebu tupa panga kwanza chini, tupa panga. Tupa panga bwana. Yaani mpaka watu wanaogopa mtoto mzuri unamtolea panga mshikaji wangu. Wewe kubali tu kwamba mimi ndo bosi wako, sawa? Alafu hii taratibu za kikazi mimi sinajua kama wewe bosi wangu. Ushaelewa?
Mimi siwezi kukubali. Yaani mimi bosi wako leo hii kweli mimi kweli
Basi sasa sikiliza. Nakuja binti eh?
kijana wangu nimemfundisha kazi ya Mungu la.
Nakuja, nisikilize. Nisikilize. Hapa wewe ushaharibu kila kitu. Tutakuja tena baadaye au kesho ili tujue namna gani tutafanya kazi. Sawa? Haya shaisha, ila wewe nani wewe unakubali tu. Na usipopiga simu kuniomba radhi na kufukuza kazi.
Mimi najua umekuja kuniomba msamaha kichini chini.
Wewe mimi nakufukuza kazi nakwambia usiponipigia simu wewe.
Hakuna shida. Mimi nimekusamehe kijana.
Shauri yako.
Shepke ya idumba na ngai kumoso kulume kuseto kungwelo zongomero. Shepke ya idumba na ngai kuseto kulume kumoso kungwelo zongomero. Mizimu kuna kitu imeniambia kama inakufahamu hivi, kama siku moja ulishawahi kuitusi na ukaikejeli.
Sasa mganga, hayo si mambo ya kumalizana mimi na wewe tu kiume mpaka unaishirikisha mizimu.
Ha, mimi sio mimi. Mizimu ya Zongomero imesema huyo kijana alishawahi kutukejeli na katutusi, lakini tumemsamehe, katuletea sadaka yetu. Basi hilo ushamalizana na mizimu.
Sasa mimi nafaidika nini tena?
Kufaidika kwako kuwa hai. Wewe unafikiri mizimu ikichachamilia kuna uzima tena? Wewe kijana ushukuru Mungu kuwa hai. Sawa. Cha msingi ili kusudi nikutengenezee shughuli yako, lete jogoo mwingine. Naimaliza shughuli yako hii, ache mizimu. Kwa sababu umeikera. Unaifonya mizimu. Unashangaa nini juu?
Bwana midude mwe. Na kwa kama taji vile liko kwenye kaburi.
Kijana sasa unaanza kutania kilinge changu, si ndio hivyo eh? Unakitania kilinge.
Mechi naondoka nacho basi. Hapa kuku kwa kirungu tunamalizana.
Kwa usalama wako hicho kiache. Hiyo sio rungu, huyo ni nyoka, tena anaitwa Sangalaza. Sasa ondoka nayo akuzuru.
Du. Inakuwa kama mambo ya Firauni na Musa, nyoka inakuwa bwana.
Alafu nakuona kabisa kijana kama unaelekea kugeuzwa kenge poli.
Basi bwana we.
Naona kabisa wewe unataka kuwa kenge poli. Kijana rudisha. Oya, we. Wewe nitakugeuza kenge poli.
Yaisha bwana.
Umejileta. Umejileta mwenyewe. Wewe si uliondoka na kejeli hapa. Katafute kuku mwingine uje nikutibie. Tena twende ndani.
Bonge la kuku. Jamani. Uganga jamani mzee.
Unalia nini?
Mashu wewe mtu mbaya sana mdogo wangu wewe. Yaani wewe ni mbaya, Mashu ni mbaya yani mdogo wangu.
Sasa mimi ubaya wangu uko wapi Kaboka? Eh?
Kumbe wewe Mashu unajua kabisa kwamba shemeji yako Rose amekufa na msibani tena umekwenda alafu hata kuniambia. Mashu wewe mbaya mdogo wangu, wewe mbaya Mashu wewe.
Ah, sasa sikia Kaboka. Kusema ukweli, Rose alikufa siku nyingi tu.
Rose alikufa. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Rose alikufa.
Sasa nyinyi mbona mnalia wote?
Rose kibonge.
Ngoja kwanza Mashu, ngoja kwanza, mimi nitaamini vipi kama Rose? Jiapie basi.
Rose alikuwa, haki ya Mungu, Rose alikufa.
Haki ya Mungu Rose alikufa.
Tulie bwana wote.
Bwana, si tutachelewa.
Hatuchelewi, tunalia dakika 2, dakika 3 alafu baada ya dakika 2 dakika 3 tu.
Dakika 2.
Ngoja kwanza, ngoja. Sasa wewe na wewe umekuja msibani hapa eh? Inabidi tulie kwa ushirikiano eh. Sasa unaanza kudiscuss nini? Tulie kwa ushirikiano jamani.
Rosie! Rosie jamani, Rosie!
Ngoja kwanza, ngoja. Mashu, ngoja. Tulie kinyumbani. Tulie kinyumbani, sisi tuna mila zetu, tuna tamaduni zetu za kulia. Alafu isitoshe, huyu sister du wewe brother, mimi gangster. Yo.
Rose kibonge, Rose imekufa.
Rosie!
Rose imekufa.
Pole!
Rose imekufa.
Pole jamani Rosie!
Kuzumbulu wankomate milandege kungunda kikuzumbulu wankomate milandege kungunda kikuzumbulu wankomate milandege kungunda zumbulu. Ah, karibu kijana, karibu.
Asante sana.
Kumba, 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 kumba.
Jamani.
Sasa wewe umri huo ukifikia umri wangu itakuwaje? Mtoto mdogo unalalamika. Ebu mizimu hivi vitu haitaki. Ebu vua hiyo. Vua hiyo saa. Weka hapo usinipe mimi. Vua pete. Mizimu inashindwa kukuelewa, vua mawani. Vua, weka hapo. Na hilo nyororo la kufungia mbwa toa. Kuja kwa mganga na takataka hizo bwana. Weka. Elezea shida zako. Ielezee mizimu humo ikusikilize.
Taratibu.
Elezea kwa sauti, mizimu itakusikiaje?
Nyinyi mizimu, mimi nimekuja leo hapa nina shida ya hela. Kwa hiyo nataka nikitoka hapa kwa kila biashara ambayo nitakuwa naifanya nipate hela nyingi sana. Chochote kile, niwe nauza supu ya pweza nipate hela za kutosha. Nikiuza supu ya uduvi nipate hela ya kutosha. Hata nikiuza supu ya kangaloo Nipate hela nyingi sana niweze kuendesha maisha yangu. Kwa sababu maisha yangu jinsi yanavyoenda huko mtaani najua mimi mwenyewe. Watu wananiona tunang'aa lakini mimi mwenyewe binafsi tunajua nafanya nini. Kwa hiyo naomba mnisaidie nikitoka hapa niwe vizuri zaidi kipesa. Asanteni sana.
Kijana kama we HB, eh? Mimi naona kabisa kuna jambo umeliruka. Hebu elezea, pesa atatumia nani bwana? Hebu ielezee mizimu vizuri, eh?
Madem.
Ah, sasa je.
Nikitoka hapa nipate madem.
Nashangaa. Unaruka hilo wewe. Kisiki cha muingo mgendelele mama odile kayungu mwana, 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 mama odile kayungu mwana. Odile. Tulia.
Halo?
Anataka hela yake.
Hii ilibwege nini? Sasa si umpe, unanipigia mimi iweje?
Wewe kata.
Mkate.
Sikia, hiyo simu zima, sawa? Kabla hujazima hela tuma kwangu.
Azime nini? Tulia, ngoja nihakikishe wewe vipi bwana?
Tuma kwenye namba yangu.